Vile.
Eh, kisu kwenye mfupa huo.
Babu Sefu huyo anagonga kisu kweli kwenye mfupa.
Kwenye mfupa eh.
Saa 11 ile kukacha saa 2 tu, saa 2 kasoro huyu Mr. Lee kaja. Nikamwambia Mr. Lee, mimi nakwenda Rylands. Na hapo mbali na Rylands Babu Sefu kama hivi hapa na wanahitaji huku njia kwenda Morogoro.
Chalinze
Mbali ile mbaya na Rylands.
au Kibaha.
Kama Kibaha Chalinze, Kibaha mbali. Blue Down mwisho Cape Town huko. Anaambia Abduli, so how are you going to go Rylands? Nikamwambia going to go Rylands. I'm going Blue Downtown. I'm going to looking for the train or anything. Mr. Lee atoa ananigea randi 200. Sasa namwambia Mr. Lee, I can walk with the gun. Anaambia Abdul, you are crazy. You walk with my gun. No, leave my gun inside the car. Nikachukua ile bunduki kweli nikaingiza kwenye gari, nikafunga mlango. Nikaingia ndani nikanywa maji. Nikaingia kwa Mansuri nikachukua Coca-Cola nimeshika mkono. Naondoka pale namsikia Mr. Lee aniita tena, Abdul, come. Nikaenda tata, naambia take your gun, walk with it. Kamwangalia. Pale pale nikachukua funguo ya gari nikafungua, nikachukua bunduki nikajilodi ile, nikamrudishia funguo yake. Kuna kaladi mmoja pale pale akaniita, alikuwa anasikia mimi vile ninavyoongea, akanichorea ramani yani. Ananiambia so now if you want to go Cape Town you can go this way until over the road and then ask for the any people where the train station. Nikamwambia okay, basi wewe ramani kuuliza kweli, nikaelekezwa kituo cha treni. Fika kituo cha treni, ndani ya kituo cha treni nikakata tiketi nikaingia kwenye treni saa mbili mbili.
Asubuhi.
Nikaingia kwenye treni nikawa nimetulia mle ndani, treni inatembea, watu wanakwenda zao kazini asubuhi.
Makazini.
Sasa vile wanavyoniona Rasta Babu Sefu, wale makaladi wote wanajiuliza huyu anatoka wapi huyu huku?
Mm.
Maanake ya maeneo ya huko yote sasa ni ya makaladi tupu.
Mm.
Hakuna watu weusi huko. Kaladi mtupu huko, mpaka kaladi mzungu wa kikaburu wapo. Nikaa kwenye treni nimetulia, treni inatembea. Babu Sefu watu waogopi. Nimetulia kwenye treni, natembea treni. Bewa la mwisho. Yaani ukitoka kwenye kibini ya dereva, bewa linalofuata.
Mm. Mm. Treni ya umeme au ya kawaida?
Ya umeme, hamna treni ya kawaida.
Ya umeme. South Africa miaka mingi kumbe ilikuwa na treni ya umeme.
Umeme kitambo tu na ndo daladala yani.
Mm.
Basi nimekaa nimetulia. Nimetulia hivi. Watu wamevaa makoti kama mimi nawahisi kama wanafunzi. Koti, begi lile, nikicheki ile begi nyuma hivi nikiliangalia naona alama za vitabu mle kwenye ile begi. Watu wamevaa mabegi nini. Nimetulia kimya. Sasa kuna mshikaji kasimama kwenye mlango wa treni hapa. Kasimama hapa, alafu kuna kiti ndo kakiegemea anaangalia kule. Na mwenzie kakasimama kwenye mlango wa huku.
Mm.
Basi kumwangalia vifurushi yule mshikaji mweupe. Naona humu kuna maandishi humu kwenye vidole.
Namba namba.
Nikamwangalia vizuri, nikaona poa. Pale pale nilipokaa, mara nasikia ye salute. Watoto wale wote wametoa bunduki Babu Sefu. Wote wawili, yule aliyosimama hapa, wale waliosimama hapa. Si wanaanza kusachi watu mle ndani. Wanawasachi makaladi wenzao.
Mm.
Mimi nimekaa hapa hapa na hapa kakaa mama mmoja mtu mzima na huko kakaa mtoto wa shule. Nimetulia naona wanawasachi watu. Treni inakwenda. Yaani pale washa plani wakifika kituo cha mbele wanashuka wanaingia bewa jengi.
Washuka. Wengine
Wanakwenda zao. Wanawasachi, wanawasachi. Wakawasachi wote pale. Wakageuka sasa. Wakarudi huku kwangu.
ulipoenda
Wanakuja huku niliko mimi sasa ndo nimekaa na yule mama mtu mzima na mtoto hapa. Na ukivuka kule kuna viti vingine kumekaa watu wengine. Narudi huku wameshika bunduki Babu Sefu hao wanakuja.
ondoke.
Vitu vyote wametia ndani ya begi. Kuja ile Rasta. Awoi Rasta, nikamwambia awoi. Dead luck, dead luck Rasta man. How doing man? Nikamwambia beautiful. Vas J my bro. Nikamwambia Gugulethu, Babli, Gugulethu. Stay in Gugulethu my bro. Nikamwambia yes, mining back. Salute my bro man. There's this morning 6 man. Pangela my. Ananiambia 26 tunafanya kazi asubuhi 6 tentaran zai Pangela my bro nombori.
Fanya kazi.
Nikamwambia dead luck bro. Pale hao wakageuka wakawa wameangalia mlangoni. Huyu mama alokuwa hapa, wale waliokuwa kwenye viti kule, yani nikimwangalia yule mama mwenyewe anatetemeka.
Anatetemeka.
Yani anaangalia watoto wake lakini anawaogopa. Sio wajumbe wakageuka wanaangalia kule. Mara wamebonyeza juu pale kwenye mlango. Nasikia pes, wanafungua ule mlango. Maana kuna sehemu ya emergency. Piga hivi mlango unafunguka, wakawa wameukanyagia ule mlango wote mtu mbili, ukakanyaga ukakanyaga huko.
Unafunguka. Mm.
Sasa kumbe mle ndani kuna mtu kishapiga simu polisi.
Mm.
Kufika kituoni tu wale wanaachia ta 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 ta. Wanakwenda bewa jengi. Wakaingia bewa jengine pale, kafungwa milango. Kufungwa milango, mbona una train haiondoki? Imesita. Nakuja kuchungulia hivi nakuta nje mtiki wa polisi umezuka. Angalia sasa walivyoacha bro Babsef. Polisi wako huku juu ya pavet ya kupandia ndani ya treni, wao wamebonyeza mlango wa huku ambao unashuka kwenye reli, wakafungua upande wa kule.
Mm. Mm.
Na waona kabisa wale wanakimbia kwenye nyenge.
Mm. Wanatoroka
Kufika kwenye nyenge, mmoja yule akashika nyenge, mwenzie akapanda juu kwenye nyenge, yule alokaa juu ya nyenge. Treni sasa hapo imeziba. Sasa watu wanapiga kelele kwenye treni, wanawaambia polisi.
upande wa pili.
Wanaonyesha, wanaambia kala yule naye kapanda juu, kama mwenzie akashika mguu akapanda, wakadondokea upande wa pili kwenye nyenge.
Wahu.
Oh, nakimbia kwenye nyenge, polisi sasa ndo wanashuka kule kwenye makokoto. Wanawafuata. Ndo treni hiyo yaondoka. Angalia humu ndani watu wanavyotukana polisi. Mimi nimekaa kimya nawasikiliza tu. Mpaka nafika Old Mortuary hiyo. Ndo nateremka pale Old Mortuary, nenda zangu Gugulethu.
Mm.
Nenda zangu kwa Langa, naenda kupanda aisi. Kenda zangu nikapanda aisi, nikaenda zangu Rylands. Nasema mimi mwenyewe naogopa. Babu Seif mimi sijawahi kumkaba mtu kwenye reli, kwenye treni.
Mm.
Lakini mimi nishawahi kutolewa nduki ile mbaya. Kutaka kukabwa.
Kwenye treni.
Nasema watoto wana roho ngumu hao. Yaani roho zao Babu Seif wamezishika kwenye mikono, roho zao ziko mikononi wa South Africa.
Mkono. Mm.
Mimi fika homu tu, mbe Mr. Lina anapiga simu pale homu kwamba huyu mtu kafika, ndo napewa simu. Naambia mimi nimefika muda mrefu. Okay. Today you never going home working. Naambia I'm not going work today. Abdul, give the gun to that woman inside the kitchen. Anaambia nimpe bunduki yule mwanamke, dada wa kazi.
Dada.
Nikamkabidhi bunduki akapeleka ndani. Mr. Lee anaona vile ninavyomkabidhi bunduki yule akipeleka ndani anajua mimi sina, kumbe na mimi ninayo bunduki yangu mwenyewe. Unaona Babu Seif. Nikakaa mle ndani nikaa nimetulia. Lakini nikasema leo ngoja nitembee Gugulethu. Babu Seif ile Gugulethu Yaani kama sehemu mimi nimezaliwa vile.
Mm. Pale pale yani.
Yaani kama nimezaliwa.
Mm.
Yaani siwezi ile Cape Town sijui utaniambia. Yaani Gugulethu ni nyumbani kwangu mimi binafsi, lazima nifike yani.
Nini? Lazima ufike yani.
Kama hata ukarakata na kaanza ngakaa, lakini lazima nije.
Ufike.
Ndio ilivyo Gugulethu. Kenda zangu Gugulethu nikaenda kumuona bi mkubwa wangu. Kola nimebuya man, naambia niabuya ngoko man. Niafuna kukubona umama. Mimi niko na hapa man. Ni right mndana wangu. Nikachukua kiti nikaa nimeweka nje, napiga piga naye story. Kubwa tunacheka, ninapiga naye story. Mara huyu Mohamed Bunju kaja. Bwana leo nakuona mapema, leo hujaenda kazini? Nikamwambia sijaenda kazini. Vipi?
Kuna mtoto mmoja anaitwa Gagu, anakaa NY7 huko anauza unga.
Mm.
Ndio yule Manibunju ananiambia bwana, mimi naenda kwa Gagu, wameniita huko. Nikamwambia amekuita basi mimi niko home hapa.
Mm.
Ananiambia poa. Lakini nikimcheki yule Bunju vile anavyoondoka, au sio bwana, mara kajipeki kisu cha kukunja, mara kenda kwenye kile kikopo kile tulichoweka maua, au sio bwana, katoa bunduki mama yule asimuone.
Mm. Mm. Kutoka stoke.
Wao kajilodi, vipi? Ambia haina noma bwana, mimi nakwenda zangu hivi. Nikamwambia poa. Maana mimi Babu Seif kama ningemfuatafuata sana Bunju nadhani na mimi pia mwenyewe ningekuwa nimedondoka, nisingerudi huko.
Kwa matukio yake yale.
Nisingerudi
Maana matukio yake ni kuwaibia wabongo wenzake.
wenzake. Yaani ningemfuata fuata sana ni mimi mwenyewe ningedondoka. Basi yule anaondoka, mimi nimekaa pale pale home. Nimetulia pale vizuri tuna mama. Nimetulia nimpige story, mama akaenda akatengeneza chakula chao huko cha kikosa, au sio bwana. Akaja akaniletea pale nikawa nakula.
Mm.
Mpaka nafika saa 10. Namuona yule Gagu kaja mbio na gari pale. Pyu mpaka pale. Ah, Mani Kadole vipi? Poa. Ndugu yako kaja hapa? Nikamwambia hajakuja. Vipi? Ambia bwana kuna sehemu tulikwenda bwana kulikuwa na issue sio. Sasa yeye kaescape na miguu. Sisi tumepanda gari ndo tumeondoka hiyo. Nikamwambia sasa kwa hiyo. Yaani kwa hiyo ndo kama hivyo, si hatujui, kila tukimpigia simu simu yake haipatikani. Alafu yeye ndo kaondoka na mpango mzima.
Mm.
Nikamwambia sasa Gagu, wewe unamtaka Bunju kweli? Anambia mimi namtaka Bunju. Nikamwambia kaa hapo basi, ondoa pressure. Sasa mimi nikadole hiyo gari hiyo. Nikamwambia gari gani? Hiyo gari ilikuwa nje hiyo. Kulikuwa na Opel Monza.
Mm.
Kamuuliza, hiyo gari unasema na nini? Anambia hiyo gari bwana ni sehemu hapo hapo tulipokwenda kuiba. Unajua Babu Seif, siona kama hii gari yako rangi yake iliyo South Africa.
Mm. Mm.